Tupo na kinara wetu Irene Edes Riwa. Ehe, tupo na kinara wetu huyo, kama ambavyo tumezungumza hapo awali kwamba tunaangalia namna ya kuipa thamani biashara yako.
Yeah.
Huyu Irene Edes Riwa yeye ni mfanya biashara na ni mama muuza miogo.
Mm. Yes.
Ehe, anauza miogo huyu.
Mm.
Ehe, lakini sasa
Alivyopendeza hivi.
anauza miogo.
Hivi unajua ukipatia picha ya mtu anayeuza miogo, sijui wewe unapatia,
Ndio.
Na uhakika kabisa.
nilishasahau kwamba anauza miogo.
Na uhakika kabisa ulivyosema mama muuza miogo, hiyo picha ambayo kaipata msikilizaji ni ile ambayo umeisema wewe Kandi.
Yes.
Hapo lazima analemba lake fulani kichwani hivi, au ana kitambaa
Kuna picha fulani hivi
Eh.
chake fulani kichwani hivi, ana kanga yake moja kaipiga hapa juu ya kifua.
imeandikwa riziki mtoaji Mungu.
Habari ndio ya riziki mafungu 7.
Na ana mtoto ambao bado hajaanza shule pembeni.
Yuko hapo pembeni amemweka.
Na jiko lake lile moshi kama wote.
Hatari.
Yeah.
Sasa tuwaambie tu kwamba kwa watu wanaotaka kumuona huyu kinara wetu wa leo ambaye ni muuza miogo, waende kwenye mitandao yetu ya kijamii East Africa Radio pale Facebook, Twitter kule, wataona.
Yes. Eh. Ndio.
Vile vile kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio, watamuona huyu mama muuza miogo ambaye tuko naye leo.
Kabisa. Yaani huwezi amini.
Umependeza. Umependeza sana, umependeza sana.
Da, okay.
Sasa ukifika kule maeneo ambayo mimi naishi, yani nyumba ambayo naishi mimi pale, nyumba inayofuata kuna mama anapika miogo, anakaanga miogo.
Mm.
Ukimvuka yeye unaacha nyumba moja, afu na mama mwingine tena anapita pale anapika miogo. Ana dela lake moja pale ananengeneka nalo asubuhi nini?
Mm.
Mpaka mchana mchana hivi ndo anakwenda anakoga zake nini, anatoa kile kidela chake.
Ndio.
Afu yule mwingine kule ndo hiyo nini, utakuta kapiga zake kanga zake nini? Asubuhi pale na kunikuni zake nini, miogo yake kwa chini, sufuria lake pale anakatakata. Lakini sasa wewe
iPhone,
Pochi kali,
pochi kali,
Nakwambia kapendeza.
kitenge kimeshonwa kimitindo, umenielewa sijui.
kiwaro, yani, yani,
MamaMia ambaye kakamilika.
yeah.
Sababu sisi tunapomzungumzia MamaMia tunamzungumzia mwanamke ambaye ni mwanamke wa kisasa.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo na Irene ni mwanamke wa kisasa ambaye tunamzungumzia na ndo muuza miogo ambaye Yusta akamuintroduce kwenu hapa ambaye
Yes, Irene.
Sawa sawa.
Yani kwa kweli lazima waingie kwenye mtandao wakamuone.
tunazungumza naye leo. Yes.
Ni miogo peke yake ama kuna kingine tofauti na miogo?
Mimi nimeajiriwa pia, ni mtumishi wa umma.
Okay. All right.
Okay.
Yes, kwa hiyo mihogo ni side business yangu.
Aha, sawa.
Ndio.
Kwa unajua nimefika pale sehemu ambayo ile miogo inaandaliwa na mazingira ambayo nimezoea, pengine tukiamka tunakwenda nipe miogo, na miogo kule inauzwa shilingi 100. Huku mtaani kwetu miogo mmoja ni shilingi 100, lakini kwa wengine ni tofauti, hata kwake pia ni tofauti. Sasa sijaelewa ni mazingira ambayo umeyaweka pale kwako ndio maana unauza bei ile, ama ni nini?
Kwa kweli kama nilikuwa nataka kujitofautisha. Kwa hiyo licha ya mihogo pia kuna huduma nyingine ambazo mteja anapata ambako angeenda kununua mihogo ya shilingi 100 asingepata.
Okay.
Kuna packaging nzuri, kuna kachumbari nzuri imeandaliwa vizuri, kuna pilipili na pia mazingira yenyewe ni mazuri. Yes.
Umezungumzia swala la mazingira pamoja na packaging. Hapa leo tunaangalia namna ya kuipa thamani biashara yako.
Yeah.
Hivi tukizungumza swala la kuipa thamani biashara yako kwa haraka, ni kitu gani ambacho kinakujia? Ni kwamba mfanyabiashara afanye nini ndio itaonekana kwamba ameipa thamani biashara yake?
Kwanza kabisa mfanyabiashara anatakiwa ajitofautishe na wale wengine.
Mm.
Alafu pia branding ni kitu cha muhimu sana. Aweze kuibrand biashara yake, aweze kuiongezea thamani ili mtu iweze kumshawishi mtu kwa nini asinunue hapa aje kununua kwako.
Yeah.
Na pia mazingira unayofanyia biashara yako pia ni ya muhimu. Wafanyakazi wako pia ni wa muhimu. Ndio maana walipokuja pale, wafanyakazi wetu wote wa Mihogo walikuwa wamevaa sare moja, t-shirt za Mihogo Point, and kulikuwa kuna menu ya Mihogo Point, kulikuwa kuna, kwa mfano kama unataka kufungiwa packaging, kuna brand kabisa inaonekana ya Mihogo Point kwamba huwezi ukapata kitu kama kile sehemu nyingine.
Mm-hmm. Yeah.
Na ndio maana wateja wetu wengi wa deliveries akiletewa bahasha hivi anasema no, hii sio ya Mihogo, sio ya Mihogo Point, kwa sababu ya Mihogo Point inakuwa ina brand ya Mihogo Point.
Wow. Unataka kuniambia kwamba wengine wanaoshindwa yani au wengine ambao umezungumzia swala la kubrand, kwamba wanashindwa kuzibrand biashara zao ndio maana wapo hivyo ambapo kila siku tunawaona.
Yes, pia kushindwa kujibrand pia na kutokuwa ubunifu. Wengi sana wanajaribu kucopy na kupaste.
Yeah.
Yes, ukijaribu copy na kupaste unaishiwa ideas.
Unashindwa kufanya nifanyaje, kwa sababu unaangalia yule mwingine anafanya nini na wewe ndio ufanye. Kwa hiyo unakuwa huna idea zako mwenyewe. Na pia ukitaka kuwa mbunifu mwenyewe unatakiwa uwaze, uende extra mile, uwaze, je, nifanye nini ili niwe tofauti, ili wateja wangu waone kitu cha tofauti kwangu, ili niweze kucapture ile attention ya watu. So watu wengi pia wanakuwa na copy sana na pia wanashindwa, kwa hiyo unakuta mtu anapoteza ubunifu, anakosa ubunifu.
Kina mama wengi ambao huko nimewaona kule mtaani kwangu wanaopika miogo, wanapika ile miogo ili wajikidhi na mahitaji ya maisha yao ya kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo yeye atakwenda zake kama ni Tandika Buguruni, atanunua miogo yake pale kwa bei ya jumla, atakuja huko ataikatakata, ataiandaa pale, atauza. Anaamini atapata faida ya shilingi 2000, 5000, 1000 pengine atatoa kule kwenye mboga, nyingine ataiweka kwa ajili ya mchezo na kadhalika. Wewe kwa nini uliingia kwenye biashara hii ya miogo?
Mimi niliingia kwenye biashara ya mihogo miaka 4 iliyopita. Nilikuwa nimemaliza, nimehitimu chuo yangu ya kwanza. Baada ya hapo nilikuwa natafuta ajira. Kwa nilikuwa nimekaa nyumbani kwa muda kama miezi 3 hivi. Katika hicho kipindi ndo nikaweza kitu ambacho naweza nikafanya, kwa sababu sikuwa na mtaji kipindi hicho, ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu.
Yeah.
So nikaja na hiyo idea ya miogo. Pale nilipokuwa nakaa mtaani walikuwa wanapika sana chipsi. Nikasema nikifungua chips itakuwa ni kitu kile kile.
Yeah.
Kwa hiyo labda nifungue kitu kingine cha tofauti, na nikaja na mihogo. So nimeanza mihogo mwenyewe, nimeanza kibarazani. Nilikuwa napika barazani kwenye nyumba niliyopanga, mtaji kwenye 100,000.
Ulikuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Kwa sababu nakumbuka meza, nilianza na meza moja na jiko moja la mkaa, ambayo meza nilitengenezwa, babangu mmoja alinitengenezea. Nikawa na jiko langu la mkaa na vyombo vingi. Kuna rafiki yangu alikuwa anafunga baa yake, akanikabidhi, alinipa meza moja na viti vinne ambavyo ndo nilianza navyo. Jiko hilo la mkaa na meza hiyo ya kuwekea na kabati lile ndo nilianza navyo. Kwa hiyo haikufika milioni, akifika 100,000.
100,000 naweza kusema kwamba ulikuwa pazuri. Wengi mimi nawaona kule wanaanza na shilingi 20,000, 15, 30. Sasa wewe unadhani watafika huko kwenye ubunifu unaozungumzia? 30,000 yake itamtosha kwa mbunifu?
Inamtosha kabisa kabisa, kwa sababu hata mimi kwa 100,000 yangu nilianzia, nimepita changamoto nyingi sana. Nimeshafunga, nimeshafungua kama mara 3. Changamoto nyingi sana, lakini katika muda wote unakuwa unapata experience na changamoto zinakuwa zinanifunza. Kwa hiyo hata huo mtaji wake anaweza kaanza nao, kwa sababu sio lazima awe na kabati, sio lazima awe na meza.
Yeah.
Mtaji wake huo huo anaweza kaka jiko lake pale akaanza kidogo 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 kidogo, anakuwa anajifunza pia kwa watu wengine, anapokea maoni kutoka kwa watu wengine, anakuwa ana develop.
Yeah. Irene, mi nimependa sana ulivyosema kwamba yani ulivyoongelea swala la branding.
Yes.
Umeona? Mi mwenyewe ni product junkie.
Ndio.
Mimi siwezi nikakwambia Mariam na Yusta vitu vingapi nimenunua kwa sababu ya packaging.
Sawa sawa.
Alafu viko huko nyumbani havina kazi.
Havina shughuli.
Lakini nilivyoiona pale dukani nikasema, oh okay, hii itapendeza nyumbani kwangu. I hope the product ndani yake ni nzuri pia.
Sawa sawa.
Zingine zinakuwa nzuri, zingine zinatuangusha.
Ni kweli.
Umeona eh? Kwa yani kama hivyo ulivyosema kwenye suala la branding kwamba uliamua wewe uingie uanze kubrand product yako iwe tofauti. Unajua kitu kimoja ambao mimi nimekuja kuelewa kwenye biashara, ukiingia kwa mfano kwenye hoteli au mgahawa wote, hulipii tu kile chakula, unalipia ile AC, unalipia ile service. Umeona eh?
Ndio.
Kuna service ile ambayo tunazijua zile service. Unaenda bar, mtu anakuangalia juu chini. Eh?
Unatoka
Unalipa 5,000 yako pale au sijui 3,000 yako, 2,000 yako, whatever. Umeona?
Tumekutana nayo hapo juzi na marafiki zangu tulipiga kelele. Yaani hela ya kwetu afu mtu una
Umeona? Lakini msipige kelele kwa sababu that's what your money inakunulia. Umeona? Kwa kiwango hicho that's what you should expect.
Kweli.
Alafu ukiingia kuna zile mahoteli tunazijua eh? Unaingia kule unaona, unaambiwa bwana, bili yako imekuja 100,000, 200,000 huko.
Unasema uu.
Umeona? Umechekelewa mwanzo mwisho because you paid for it. Umeona? Lazima tuelewe kitu kimoja ambao mimi ninaona na MamaMia, hata mimi kabla sijaingia kwenye biashara ilikuwa kitu kinanikwaza, lakini nikaanza kuelewa I'm paying for this. Umeona? Na kwa hata mtu anavyokuja, sawa ni miogo ile ile inaonuliwa, lakini ile kwamba nikifungua kwenye package fulani inanifanya nijisikie kitu fulani. Umeona, nimekaa sehemu pasafi. Umeona, so you're paying for premium service, si ndio?
Exactly.
Explain to us a little bit about that. Tuelezee zaidi kwa nini uliamua Yani kitu ambacho ni simple kama miogo, lakini kumpa mtu experience tofauti kabisa?
Yes. Yes. Nilivyoanza kwanza sikujua kama nitakuja kufika huku, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikaona kumbe watu wanapenda mihogo, lakini sema wanashindwa kusimama kununua ya shilingi 100 100.
Yes.
Kuna mtu kabisa anatoka nyumbani kwake na gari anaenda ofisini, lakini anashindwa kusimama pale.
Yeah.
So from that experience ndo nikasema okay, so nifanyeje? Nikasema ngoja nitengeneze sehemu nzuri safi, kwa sababu wateja wangu wenyewe ni wa safi na ni class fulani hivi.
Yeah.
Kwa mtu anataka aje akae, hata asipokaa at least aletewe ile miogo alipo katika mazingira ya usafi.
Yeah.
So I came up with that idea na nikatengeneza ile sehemu ikawa nzuri kidogo, mtu akija au nipige picha, nipige selfie.
Exactly.
Yes. And anakaribishwa vizuri, anamsogelea wahudumu wetu, anakusogelea karibu, mama, unahitaji nini, tukupe miogo mingapi leo, tutokee na nyama choma, mishikaki tuweke nini.
Yeah.
So it's kind of service ambayo huwezi kupata katika mtaani yes.
Yeah. Hali za kawaida au mazingira ya kawaida. So hiyo imekuwa X factor yako.
Exactly. Exactly.
Na hii unaweza ukawaambiaje wakina MamaMia ambao labda wako huko wanauza miogo yao pembeni ya barabara, lakini hawajawa na ile vision, umeona eh?
Yeah.
Yaani ukipaangalia pale chini penyewe unashiba kabla ya kununua.
Hana ile umeona hivi, umewahi kuagiza chakula ukajikuta unashiba kabla hujaanza kula?
Nakwambia. Kabla hujala, inatokea. Inatokea.
Umeona, na kuna chakula kingine hata kama it's not amazing, lakini kwa sababu imepakejiwa kwenye package fulani, sijui imewekwa vipi, sijui yani unaona sijui ni nini, yani watu unaambiwa tunakula na macho. Okay, unawezaje kumpa maybe encouragement yule MamaMia ambao yuko anauza tu miogo yake kawaida, lakini hajawahi kufikiria kwamba mimi labda niipeleke next level, na hajui kwamba kitu kidogo kama service tu au kumpa mtu tabasamu inaweza ikatoa biashara yake, kumtoa katika kuuza miogo minne kwa 1,000 na kuuza kwa 2,000.
Sawa sawa.
Hebu explain that kwa undani zaidi.
Kwa MamaMia ambaye yuko mtaani, kwanza asikate tamaa.
Yes.
Pili, anaweza kaongeza customer service yake, jinsi anavyoongea na wateja wake.
Okay.
Kwa miogo ule ule wa shilingi 100, unaweza unaongea nao vizuri, wanakuwa marafiki zako, then unaweza ukapanda level moja kidogo, akamwambia, ah, mimi kwani usiniambie nakuletea kwako?
Yes.
Niambie unaelekeza unaishi wapi nikuletee.
Yeah.
Hapo kwenye kuleta nitakuwa na swali hapa.
Sawa. So anaweza akaenda level moja juu kidogo, akamtafuta hata kijana mdogo mdogo, mpeleke miogo kwa fulani. So instead of 100 anaweza kapeleka kwa 500.
Exactly.
Yes. Kwa hiyo hajaongeza capital, tuseme ameongeza capital yoyote, hapana.
Yeah.
Pia anaweza akasema ngoja aongeze na bidhaa nyingine pembeni, akatengeneza juisi yake pale nzuri safi, akaweka kwenye jagi, akaweka kwenye vikombe vyake pale glasi nzuri, akasema mimi pia naweza kukuletea na hii. Kwa hiyo anakuwa ana kidogo kidogo anaongeza kidogo kidogo, au anaweza kaongeza hata dagaa ya mchele pale, anaweza hata kaweka vimishikaki pale, umeona? Kwa hiyo anaweza yes, anaweza ka improve
Ananogesha mambo.
Ananogesha, yeah.
kachumbari yake ile, kama ilikuwa ni ya nyanya tu, labda anaweza ka improve akaweka labda vitu vingine vingine aka improve, ikawa inapendeza.
Unajua nini Yusta? Nimeamini kwamba kweli wanawake tunapendana. Mfanyabiashara kama huyu anatoa tips zake, anamsaidia MamaMia mwingine anayesikiliza.
Sawa sawa.
Kweli wanawake tunapendana.
Kabisa.
Yeah.
Sasa kwenye swala la kuleta, unajua sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, na mtu akiwa katika shughuli zake pengine ofisini, muda unambana, anashindwa kutoka, pengine haje katika ile sehemu ambayo wewe unaandaa.
Ndio.
Ndio maana mmeweka hiki kitu cha delivery.
Yeah.
Sasa kumekuwa na ucheleweshwaji. Unaweza kumwambia mteja baada ya nusu saa tutakuletea hapo miogo yako na utaipata. Sasa lile nusu saa inakuwa saa 1, saa 2, saa 3, kiasi kwamba mpaka mtu anakinai anajuta.
Yes.
Na wanasema PR wa kwanza katika biashara yako ni ule mteja wa kwanza ambaye umemhudumia vizuri. Kwa hiyo yeye atakwenda kutangaza vizuri kwa wengine na kuwashawishi kulingana na vile ambavyo umemhudumia. Ili mnalizingatiaje? Kwa sababu wengi tunaona mnakwama katika hili.
Yeah.
Ni kweli, kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana. Kinachofanya kwangu mimi kwa upande wangu hiyo changamoto ni mihogo pale paka inapomfikia mteja wa delivery pale barabarani pale inasafirishwa kwa bodaboda. So kuna upepo. Mihogo ikipoa inakuwa migumu sana sana.
Yeah.
Hata ikikufikia tena itaweza kukufikia within 5 minutes, lakini usitamani.
Yeah.
So what we do ni kwamba tunamwambia mteja itachelewa, naomba uvumilivu.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Mwingine anakubali, mwingine atakubali lakini bado atalalamika, mwingine atasema ah no, hizo ni nyingi sana.
Yeah.
So kwa yule ambaye anakubali tunajitahidi tunaipasha, tunaitoa ile ya jikoni.
Ila ikiwa ya moto kabisa tunaifunga kwenye takeaway haraka haraka, then tunampelekea mteja. So tunachokifanya sisi ni kwamba ucheleweshaji unatokea pale ambako ni hatutaki apate kitu kilichopoa.
Sasa Irene, hauoni ni bora zaidi kama usitoe service hiyo mpaka uweze kuiweka vizuri kabisa? Umeona, kwa sababu kuna wenzetu, mimi na order chakula, umeona, na kinakuja cha moto, umeona, na kinakuja on time.
Yaani mpaka apate njia ambayo itawezesha wateja kupata
Exactly. Kwa saa ingine,
Ili wateja
kile kilicho bora.
yeah, kwa sababu saa ingine unaweza ukafanya kama hivyo, unaingia sasa kwenye damage control.
wasimkimbie.
Umeona, kwanza sasa kurekebisha, kwa sababu ukipoteza mteja mmoja kwenye biashara, mimi mwenyewe ni mfanya biashara, ni sawa sawa na umepoteza wateja 10. Umeona, kwa sababu akitoka pale anaweza akasikia, Irene pale, mtu anakuja anasema nimesikia sehemu yake nzuri, yeye yeah, anakuponda. Basi yule ukikosea hata kidogo anasema lakini fulani aliniambia. It's not, umeona, ambao kwenye biashara kiukweli tuna good days na kuna bad days.
Yes. Yeah.
Umeona eh?
Yes, ni kweli.
Yeah.
Kama maisha, umeona.
Yeah.
Na unafanya vipi? Kwanza swali langu ni kwamba unafanya vipi kucontrol ile damage ambayo ikitokea, na je, unafikiria utaboresha vipi hiyo service kama hizo? Kama MamaMia yuko huko amesema na mimi bwana naanza take away, lakini akae azingatie, usikimbie sana. Watu wanaweza hivi, umewahi kwenda sehemu watu wanajaa, wanakuja na magari yao wenyewe, umeona eh?
Ndio. Ehe.
Lakini wanapata ile kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongeza thamani kwenye biashara yako, kwenye bidhaa zako, kama tabasamu tu, service nzuri, kutrain wafanyakazi wako wazuri, umeona vizuri. Na kama hivyo, nielezee jinsi gani ambao unaweza uka nanili kama risk kama hizo za kutransport chakula. Umeona kuna risk nyingi sasa hata sasa hivi na hii corona.
Yes. So kama nilivyosema mwanzoni, wateja wangu mimi nimeweka karibu sana. So hata nikiwa nampokea naongea naye, namwambia kabisa okay, miogo ipo lakini itabidi usubiri kidogo. So hiyo factor anakuwa ana consider. Hata akiwa anafanya shughuli zake anakuwa yuko attentive kwamba hapa inabidi nisubirie. Miogo nitaipata lakini inabidi nisubirie kwa sababu nataka aipate katika kiwango kile kile kizuri.
Au aagize mapema.
Yes, au atoe oda yake mapema, muda fulani iletewe. So pia na hiyo kuchelewesha inatokea ni mara chache sana. Mara chache sana. Tunajitahidi kwa kweli upande wa deliveries, tunajitahidi kuwa na bodaboda wengi kidogo, usafiri mwingi kidogo ili kusiwe na foleni ile kamba sema kukaa na kusubiria muda mrefu. Kwa hiyo inakuwa ni mara chache sana. Ni mara chache sana ya.
Okay. Na jinsi gani kama kutokana tangia uanze biashara yako mpaka sasa hivi umeimprove vipi? Umeona, kwa mfano hata ulisema ulianza na jiko moja la mkaa. Okay? Kuna hizi majiko ambao ni pressure cooker, ambao ni fryer, ambao yani inapika kitu haraka.
Yes. Yes.
Umeona, ambao hii itasaidia pia hata kupunguza huo muda.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo umefanya? Kwa sababu kuna MamaMia mwingine na yeye ana jiko lake la mkaa sasa hivi. Umeona? Lakini anafikiria okay, na mimi nataka nifike hiyo level kwamba naweza kudeliver na nini, lakini hizi ni changamoto ambazo labda Irene anakutana nazo.
Yes.
Umeona? Ni jinsi gani unaona unaweza ukaimprove hiyo system? Na tangia uanze mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo umeviimprove?
Okay, kama tangia nilivyoanza nilikuwa natumia mkaa, lakini sasa hivi natumia gas.
Yeah. Okay.
Yes. So gas inaivisha haraka except kwenye nyama choma na mishikaki siwezi kutumia gas pale, natumia tu jiko la mkaa la kawaida.
Okay.
So
Zipo electric siku hizi.
yeah, zipo electrics lakini mtu anataka aone ile process yote, nyama inachomwaje, aone ule moshi unatoka, ndo anakuwa ana salivate, anakuwa na hamu.
Ile si hata process flavor. Kuna flavor, kuna flavor ya mkaa bwana. Tusiache hiyo swala.
Yes. Muhimu. Hata watu wengine wanakuja wanasema, kwa nini msipikie kwa hapa nje? Mweke majiko yenu hapa nje ili tuone.
Yeah.
Yes, lakini tunamuelewesha, tunasema kuna vumbi, kuna matope, kuna nini. Yeah. So mihogo utaiona, hautaiona, itakuwa kwa ndani zaidi, kwa usafi zaidi, lakini vingine hivi unaweza ukaviona.
Yeah.
Yes.
Unajua watu wengi tuna shida moja, MamaMia wengi. Wakati anafikiria kufanya biashara pengine anasema Mbona kila biashara fulani anafanya, saluni huyu anafanya, huyu ana botiki, yani tunajikuta tunaingia kwenye boksi lile lile ambalo kila mtu yumo.
Ehe. Sawa sawa.
Lakini kuna vitu tofauti ambavyo tumekuwa hatuvifikirii. Ndo kama hivi tunavyozungumzia kuipa thamani biashara, ina maana tunazungumzia kuna aina za biashara ambazo tumekuwa pengine tunazidharau ama tunafikiria ni biashara ambazo hatuwezi kufanya. Kweli Irene, unasema kwamba ulimaliza chuo ukawa huna kazi, huna ajira, ukafikiria kwamba nifanyeje kwa kipindi hiki ambacho niko nyumbani, ndo ukaja na wazo, na inawezekana pia mtaji wako ulikuwa mdogo, lakini naamini kwa 100,000 pengine na wewe ungeingia kwenye mawazo kama MamaMia wengi walionayo, kwamba
Ndio. Sana.
Mhm.
mimi nataka labda hata nianze kuuza nguo mbili alafu baadaye ziwe 5 ziwe 10 nifungue botiki, ama niweke mtu hapa aanze kuweka dawa nywele, baada ya siku kadhaa nitakuwa na saluni kubwa.
Sawa sawa.
Kwa nini wewe ulifikiria miogo, kitu ambacho watu wengi hawezi kufikiria?
Mhm.
Yani kwa mimi nifikiria kufanya biashara afu nifikirie biashara ya miogo au maandazi au vitumbua.
Sawa sawa. Miogo?
Yani kwa nini wewe uliingia huku kwenye miogo ambayo ni tofauti kabisa?
Haiwezekani.
Kwanza kabisa mimi kitu ninachokipenda, lazima mtu kuna biashara kwamba unaipenda, unapenda kufanya. Mimi napenda sekta ya chakula sana kuliko exactly kitu kizuri.
Unapenda kula. Mm.
So sikufikiria nguo, sikufikiria viatu, sikufikiria hivyo vitu vingine vyote. Pia na mimi pia nikawaza ile wateja, nguo mpaka itoke and all that. So nilikuwa nataka kitu ambacho nafanya kila siku kila siku kila siku kinatoka.
Okay.
Alafu pia na kitu kingine mtaji wangu pia kama nilivyosema. And pia kitu kingine ni ubunifu. I think mtu ukikaa chini ukajaribu kuwaza katika mazingira unayoishi wewe, kuna kitu gani ambacho kina miss ambacho unaweza ukakifanya ukakipa thamani kikakuongezea mtaji, kikakuongezea hela kubwa sana.
Hapo hapo unafikiri pia shule ina nafasi kwa MamaMia pale ambapo wanafikiria kwenye masuala ya biashara, yani shule, elimu waliokuwa nayo ina nafasi kiasi gani katika kuwafanya MamaMia kuwa wabunifu ama kufanya vitu vya ziada ambavyo havijazoeleka kwenye jamii?
Shule ina nafasi kubwa sana kwa sababu kwenye shule pia unapata exposure. Kwa mfano kama mimi nilivyosema nilifunga na kufungua. So kile kipindi cha kufunga na kufungua hapo katikati nilikuwa nafanya vitu vingi, nimeajiriwa, pia nilirudi tena masomoni nikapata masters yangu ya business administration. So sasa katika kile kipindi nilikuwa naambia tu, mimi nilikuwa nafanya biashara hii ya miogo, kwa nini umefunga?
Okay.
Si ufungue tena, fungue ka sehemu nzuri. So nikawa napata ideas. So nilivyomaliza, nilivyo graduate mwaka jana, nikaifungua tena kwa mara nyingine, ndo ikawa sasa kubwa kutokana na zile idea nilizopata, ule ushauri, ile exposure watu niliokutana nao, na pia sasa ndo nikasema ngoja niifanye katika vingine zaidi. Kwa hiyo marafiki zangu pia, level ya marafiki zangu walikuwa pia ni walikuwa wa juu kidogo, kwa nataka waje sehemu nzuri, waje wale chakula kizuri. Kwa hiyo pia level ya elimu inachangia kwa kiasi fulani. Exposure, unapata exposure, experience, unakutana na watu tofauti tofauti, inasaidia pia.
Kwa sasa MamaMia ambao kidogo shule hamna, tunafanyaje?
Mm,
Tutakuwaje?
Kuna wale ambao wamezaliwa na vipaji vyao.
Tutafanyaje?
Umezaliwa na kipaji chako, yes, unakutana hata na watu marafiki zako wanaokuzunguka pia wanaweza wakawa shule tosha kwako.
okay.
Yes.
Inawezekana.
Wape neno tiba, neno la kumalizia katika mwezi huu ambao tunatoa nafasi kwa wanawake vinara, na wewe ukiwa ni kinara wetu ambaye leo umetufungulia wiki hii. Neno ambalo litakwenda kubadili mtazamo na kwenda kufanya hali ya tofauti kabisa kwenye biashara zao.
Nimekuwa nikipokea message mbalimbali DM, hata WhatsApp watu wananiuliza, nataka nifungue biashara kama ya kwako, namba unielekeze, nataka nifungue biashara kama ya kwako, nataka nifungue mkoa huu, nataka nifungue mkoa huu. Sasa nashindwa kuwajibu kwa sababu naweza pia nikawa mislead.
Exactly.
Ninaweza kwamba ufungue biashara kama ya kwangu Dodoma. Je, watu wa Dodoma wanapenda miogo?
Mm-hmm.
Au je, kwa Dodoma utapata wapi miogo?
Yeah.
So ninapenda kuwashauri wale wote ambao walikuwa wanakini DM, hata MamaMia wote ambao wako majumbani sasa hivi wananisikiliza. Wakae tu katika mazingira yao yanayowazunguka, then I'm quite sure lazima mtu utapata kitu cha kufanya.
Yeah.
Very sure utapata. Inaweza isiwe miogo, inaweza isiwe, inaweza kuwa seafood, inaweza ikawa barbecue, inaweza ikawa something else different ambayo inaweza ikafanyaje ikawa nzuri ikakuletea nani maendeleo.
Yeah. Naamini lakini Irene ulifanya research, si ndio, ulivyokuwa unaanza. Kwa hiyo labda tunaweza tukawaambia pia wakina MamaMia tuache uvivu jamani.
Kabisa.
Simu za mikononi mnayo, Google mnayo, sijui nini mnayo, umeona?
Tumia marafiki zako.
Jiongeze, umeona? Alafu unakuja unapata mtu kama Irene anakuongezea tu.
Mm-hmm.
Lakini wewe details, research, data yote unao mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Irene, sisi tukushukuru sana, karibu sana MamaMia, karibu sana EastAfricaRadio. Tunakutakia kila la heri kwenye biashara yako na uendelee kuwa kinara.
Asante sana. Asante, asanteni sana.
Ehe, miaka inavyozidi kwenda, yani usitoke pale kwenye ukinara, ubaki hapo hapo, maana watu leo wamekusikia wewe wanasema hata haiwezekani. Mwaka ujao basi nitakuwa mimi. Na karibu sana.
Asante.